Every player who wish to play final. So I'm happy, like now it's my third season. I haven't played in a final. So for me, it's a big thing, going to final. I just want to do my best and hope that when I get to the final, we can win it as a team.
Huyo ni Prince Dube akieleza sababu za kuondoka klabuni Azam FC, kwani ameweka wazi kabisa yeye kama mchezaji anatamani kufika fainali na timu mwisho wa siku wachukue kombe. Kwa hiyo anaona kabisa kuendelea kubaki klabu ambayo anaamini hawezi kuchukua kombe, basi kwake ni kitu ambacho kinamnyima usingizi. Kwa hivyo anataka kuondoka na kwenda klabu ambayo angalau inaweza kuchukua kombe, inaweza kufika fainali. Hayo ni maneno ya Prince Dube akieleza hapo katika video ya mwanzo. Lakini kuna taarifa zinadai kuwa Prince Dube huenda akajiunga na matajiri wa jiji la Jangwani, lakini pia mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kuu ya Tanzania bara ambao ni Dar es Salaam Afrika. Lakini mpaka sasa Dar es Salaam Afrika wao hawajathibitisha kumchukua Prince Dube, japo taarifa zinasema kuwa klabu hiyo iko mbioni kuhakikisha kwamba inafanya kila kinachowezekana aweze kumsajili mchezaji huyo. Azam FC wao wameweka wazi kwamba klabu inayomtaka Prince Dube itoe shilingi milioni 750. Tusubiri, je, hiyo litatokea? Hatuna cha ziada kwa